RAIS wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amemtumia salamu za pongezi Kiongozi wa Taifa la Kuwait Sheikh Sabah Ahmad Al-Sabah kwa kuadhimisha miaka 57 ya siku ya taifa hilo. Salamu hizo zimeeleza kuwa wananchi wa Zanzibar wanaungana na ndugu zao wa Kuwait katika kusherehekea siku hii adhimu kwa taifa hilo. Aidha, katika salamu hizo Rais Dr. Shein amemhakikishia Sheikh Sabah Ahmad Al-Sabah kuwa Zanzibar itaendeleza uhusiano na ushirikiano uliopo kati yake na Kuwait. Dr. Shein amemtakia kiongozi huyo na familia yake pamoja na wananchi wote wa Kuwait afya njema na sherehe njema katika kuadhimisha siku hiyo ya taifa, sambamba na kumtakia mafanikio zaidi katika kuendelea kuipatia maendeleo zaidi ya kiuchumi nchi hiyo kwa madhumuni ya kulinufaisha taifa hilo na wananchi wake. Kuwait inasherehekea siku yake ya taifa kila ifikapo Februari 25 ya kila mwaka, ambapo nchi hiyo ilipata uhuru wake kutoka kwa wakoloni wa Kiingereza mnamo mwaka 1961 chini ya jemedari wa taifa hilo marehemu Sheikh Abdallah Al-Salem Al-Sabah aliyefariki mnamo mwaka 1965. Uhuru wa taifa hilo ulipatikana mnamo Juni 19 mwaka 1961, lakini baada ya makubaliano ya uongozi wa taifa hilo, sherehe za siku hiyo adhimu zilisogezwa mbele na kupangwa kufanyika kila ifikapo Februari 25 ya kila mwaka, mipango iliyoanza kuanzia mwaka 1963 ikiwa ni kutokana na kuwa mnamo mwezi Juni nchi hiyo huwa na joto kali na hivyo hali hiyo ilikuwa hainogeshi vyema sherehe hizo. Kutoka Ikulu mjini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.